Inakuwaje Juma?
Safi.
Heri.
Poa.
Zanzibar unaonaje Zanzibar tangu umekuja?
Zanzibar bwerere bwerere, Zanzibar raha, Zanzibar bwana nyumbani kabisa.
Umeniambia una siku tatu huku.
Na siku tatu na bado nipo na siku mbili mbele.
Zuchu amekuja kufanya show kubwa kabisa, Homecoming. Unazungumziaje kwanza mapokezi ya watu na mambo mengine?
Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza Zuchu kwa kile ambacho amekuja kukifanya. Nasikika? Kwa kile ambacho amekuja kukifanya nyumbani. Unajua mkataa kwao mtumwa. Zuchu amekuja kuwaambia Wazanzibari wenzie asanteni kwa kile ambacho mmenibariki. Asanteni, tupo pamoja Wazanzibari wenzangu. Big up kwa Zuchu kwa hilo. Wazanzibari wamempokea vizuri sana. Tumepita baadhi ya mitaa, tumeona watu wazima na akili zao timamu. Wapo proud na Zuchu kile ambacho anakifanya. Pia tunaona Zuchu si hilo kwamba nimefika bara sasa uzungu mwingi, hajasahau asili ya kwao. Zuchu tunamuona muda mwingine anakula vyakula vya Kizanzibari. Tunamuona Zuchu anaimba taarabu za kwao. Zuchu anajivunia kabisa, mimi Mzanzibari natokea Zanzibar, vitu kama hivyo. Safi kabisa. Salute kwake Zuchu.
Okay. Sawa, Juma, tuzungumzie kitu ambacho kilitrend naweza kusema wiki kadhaa zilizopita. Mlionekana kama mmekamatwa hivi timu ya ICU, mko polisi na nini? Ile ilikuwa ni nini?
Ni kweli tulishikwa na polisi. Unajua kazi yetu bwana, kazi yetu sisi tupo kwa ajili ya kazi moja, kuwapanikisha na vitu. Si ngapanda stage na wesi. Haya. Ni kweli tulikamatwa na aliyetukamata sisi alikuwa Menina. Tulichukua story yake ile ya yeye na mume wake alikuwa marehemu mume wake kufariki, tumetoa. Alikasirika kitendo cha sisi kwenda msibani pale. Umeelewa vizuri, kwenda kwa hiyo alichukulia mashtaka, kutushtaki. End of the day sio sisi. Sisi katupeleka sawa, lakini alikuwa ameenda kwa ameshtaki kampuni ya DSTV. So na yeye pia ni mwanafamilia wa DSTV, kwa hiyo wamemalizana wenyewe kindugu.
Sema ni ugomvi wa wanafamilia huu.
Ugomvi wa wanafamilia, lakini ushaisha.
Juma, kuna story kubwa inaendelea, imetokea wiki hii na kurudi nyuma huko, kwamba Paula ni mjamzito, mpenzi wa Rayvanny. Wewe ni mbea, tunafahamu, najua mengi sana. Unaizungumziaje?
Haya. Paula mpaka sasa hivi ana ujauzito wa miezi miwili. Yes, unashangaa nini? Ana ujauzito wa miezi miwili, lakini Rayvanny ameshajitolea. Ikifika mwezi wa 10 anaenda kumpeleka Mbeya kumtambulisha, kwa sababu mwezi wa 11 Zuchu anasafiri, anaenda South Africa chuo kusoma, na mama yake amesha clear kila kitu, na nimeona kabisa document zote na malipo na kila kitu. Sijui kile chuo South Africa kinaitwa nini nini.
Yaani Paula anaenda kusoma tena na mimba inakuwaje sasa?
Anaenda chuo. Kwani ukiwa na mimba wenzetu wanakupokea. Mjomba wake anaishi kule. Na mjomba wake anaishi kule.
Wanaosema pengine umri wa Paula kuzaa ulikuwa bado, unawachukuliaje?
Kafika miaka 18 hajafika?
Ana miaka 19 sasa hivi.
19. Sasa cha ajabu kitu gani? Ana push push. Vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida, hakuna hata kwa nilio.
Unazungumziaje? Na niliona pia mmemfuata Faima Fahyvanny, mpenzi wa Rayvanny. Wengine wanasema anaumia sana, Rayvanny pengine amemfanyia kitu ambacho sio sawa mzazi mwenzake na nini. Kwa wewe inakaaje hii?
Ni kweli kwenye mapenzi kuumia kupo. Faima kusema kuumia kwa Faima ni sawa, anaweza kweli pia anaumia ama asiumie, lakini Faima ni mtu ambaye anampenda mzazi mwenzie na bado anampenda mzazi mwenzie, aigizi, lakini ndio hivyo. Inapofika mwisho basi kila mtu ashike njia yake. Mkirudiana basi kitokee Mwenyezi Mungu kapenda mrudiane, vitu vya kawaida.
Swala la ujauzito wa Paula umeligundua kipindi gani? Ama umejua kipindi gani?
Na mimi najua muda mrefu toka ina wiki mbili nafahamu, kwa sababu Paula ni mtu ambaye nashinda naye kutwa kucha. Nashinda naye, najua
Kwa hiyo unatuambia ni miezi miwili.
miwili.
Huu mwezi wa ngapi? Wa 8.
Huu mwezi wa 8.
Kwa mwakani uhakika kujifungua.
Mwakani inshallah. Tumwombee tu heri. Afu mtoto wao atakuwa mzuri sana. Mimi naombea heri.
Wanaosema Kajala sio mama bora unawaambia nini?
Sasa wale wanaosema Kajala sio mama bora, waangalie watoto zao, pengine hapo mitaani saizi. Hawajui anakula nini, sio hawajui anaishi vipi. Kwa hiyo usimjaji mtu wa muonekano wa nje. Umeelewa vizuri? Kajala anamlea mwanae vizuri sana kwa maadili mazuri sana. Ina maana angekuwa hamlei vizuri sasa hivi Kajala Paula tungemuona hata Kinondoni anajiuza, ama tungemuona Ambiance anajiuza. Umeelewa vizuri? Lakini mpaka anafika pale ina maana akamsomesha na Paula kichwani yuko vizuri, anajua lugha tatu, mtoto wa kike. Umeelewa vizuri? Anasafiri, anaenda, akirudi Anaenda kusomea mambo ya hair hostess, sijui hair hostess, mimi sijui mambo ya ndege ndege huko, mwenyewe anajua, ndo anachoenda kusomea. Hivyo.
Kinachoendelea kwa Lukamba na Dulivani unakizungumziaje?
Niseme tu kwamba Dulivani atosheke, yule mpenzi wa mtu. Mdogo wangu Dulivani ajishikilie kidogo. Unajua hii inaweza kumjengea na kumbomoa. Watu ambaye wanamwamini Dulivani ni mtu ambaye mmoja wa familia pia wa WCB tuseme hivyo. Lakini anapoanza kutongoza mashemeji tena, jamani hapana, watu wataogopa. Sio vizuri. Sio vizuri.
Na story pia za Lukamba kwamba halei mtoto nini kwa mke wake mkubwa wa zamani na nini zimekuwa kubwa mtandaoni, na naona pia wewe kwenye peji yako na nini. Like take yako ikoje kwa Lukamba, una nini cha kumwambia ama unaionaje?
Unajua wanawake wengi sasa hivi imekuwa kama style hii ya kusema kwamba furani mtu unapoachana na mzazi mwenzio anakimbilia kusema ahudumi, ahudumi mtoto, ahudumi. Unajua ukiangalia mazungumzo ya yule dada alichokuwa anakisema kwamba nilimpigia simu Lukamba na kumwambia kwamba mtoto ana mafua sijui, akanitumia 25,000. Sasa ulitaka atume shilingi ngapi? Alafu ukimwangalia eti anasema kipato cha Lukamba mimi nakijua ni kile kile, kwamba nalipwa pesa nyingi. Umeelewa vizuri? Sasa ulikuwa unataka shilingi ngapi? Dawa ya mafua milioni 3. Si una mbovu wa akili wewe? Basi ukiona hivyo si mwanamke sahihi kwako. Huyo kaja kukuchuma, kazana wewe ili akuchume kupitia mtoto. Umeelewa vizuri? Dawa ya mafua imezidi ya mtoto 5,000. Sasa ukiniambia 25,000, 25,000, dawa ya mafua ni 5,000. Makato sasa hivi saa ingine hata 5,000, ukijumlisha hadi chenji anabaki nayo.
Sawa, Juma, juzi nimepita kwenye peji ya ZARI nikacheka sana baada ya kuona comment yako na yeye akakujibu, ulimsifia kwamba sijui ni mrembo na nini, ZARI akasema alafu kesho unaanza kunitukana na nini.
Nasema hivyo sijaona mimi.
Yes, nimeona amekujibu hivyo. Amekujibu labda kama hujaiona.
Vumilie tu. Mimi maji kubwa maji kujia. Ukifurahi leo kesho utalia.
Watu wanasema ZARI anavaa sana vitu fake bwana. Hii unayozungumziaje?
Si dunia hii ya sasa hivi niseme hakuna msanii yoyote, hakuna mtu maarufu yoyote ambaye anavaa original moja kwa moja. Unajua hata unaposema fake, fake ina sampuli, ina grade 1, grade 2 na grade 3. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kusema mimi navaa kila kitu changu original original. No, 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 no. Hakuna. Inategemea hiyo fake ipo katika grade gani? Grade 1, grade 2, grade 3. Kwa hiyo ZARI kusema mimi nimevaa original, labda fake ya grade 1 ambayo inakaribia kuwa original. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo msimjaji mtu ambayo hata mimi leo siwezi mimi kuvaa ile ambayo grade 1, fake grade 1. Kawaida tu, kawaida. Hata hao mastaa kubwa na Kim mwenyewe nao wanavaa fake huko, wana mablog yao wanawashushua kwamba hii fake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Mnalavu bwana amekwenda kufanya surgery. Ameongeza vitu kibao, makalio, nini, vitu vingi kwa kweli. Watu wanamshambulia, wanamtukana sana. Take yako ikoje kwenye hili?
Kwanza wamuache. Ulokole sio sababu kubwa kusema ndio mtu ajitupe. Kwa hiyo wewe ulokole, kwa hiyo tuseme ulokole ndio unaruhusu mtu mchafu. Mlokole ndio unaruhusu uchafu. Mlokole unaruhusu matumbo kuning'inia mitambi mpakato. Ulokole unaruhusu uwe unuke kikwapa. Kuna hivyo. Mlokole anatakiwa uwe nadhifu, upendeze, udamshi vizuri. Hata naye Muna ni mtoto wa kike, bado anahitaji mwenzake, yupo single, anatakiwa kuolewa pia. Kwa hiyo kesho kifanya sawa tu, haina shida, ili mradi hatoki nje ya maadili. Mtu wa dini anamheshimu Mungu wake. Basi acheni kujaji. Acheni kujaji. Kwa hiyo ina maana wewe wale wote wanaokaa kule, wewe walokole hawavai vigodoro. Wapi dini gani imesema kigodoro ruksa kuvaa? Hawavai wale. Kwa hiyo kwa sababu Muna maarufu lazima wamjaji, na Muna hajasema mimi mchungaji, mimi si no. Muna ni mlokole kama walokole wengine tu wa kawaida. Kwa hiyo tumwacheni afanye kile anachojisikia kufanya. Na wanaotoa mapovu wote hela kwenda Turki hawana. Turki mchezo mbumba.
Okay. Sawa, nimekutana pia na wengine wanasema Tanasha nini sasa hivi shape yake kidogo kama kuna namna.
Maden Turki, Maden Turki, Turki imechangamka.
Kwa nini unasema hivyo?
Turki na Watanzania wengi sana na Wakenya.
Kwa nini unasema hivyo kama
Kawaida kuna mtu anapenda kujiweka sopsopo, anapenda kujiweka vizuri. Tanasha mzuri, very beautiful, muonekano wa sura, kuongea. Kwa hiyo alikosa kidogo kishape, kitako kidogo alikosa. Kwa sasa hivi kaenda kukiboost.
Mambo yamekuwa na ndio ilikuwa dream yake, alikuwa anasema kila siku napenda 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 nitaenda kutengeneza shape yangu. Safi, hakuna ubaya. Si pesa ya kwake. Sababu gani? Hata ile uhodari, uthubutu wa kwenda kutengeneza shape pia unatumia hela, sio bure. Kwa hiyo tumpongeze pia. Ni mvuto.
Watu wanasema pengine mashemeji sasa hivi mtaanza kumtamani arudi tena.
Akutamani si rahisi. Kutamani sio rahisi kivile.
Kwa nini?
Yani yote yale ni maamuzi ya mwanaume mwenyewe. Wenyewe wanarudiana, huachana, wanarudiana, wanaachana, kwa ni maamuzi ya mwanaume. Mimi na wewe hatujui, pengine hapa leo wanachati mtu na bwanake. Umeona, kwa ni vitu vya kawaida tu. Na zile ni nini kizungu hiki? Technique. Umeona vizuri, mtoto wa kike unapoachwa na mtu ambaye unampenda, wewe chunguza sana. Mwanamke akiachwa ndo anakumbuka kufungua duka, kufanya biashara, atauza vipodozi, atauza vinini, alafu picha zitakuwa nyingi Instagram, atapendeza ili kukurusha roho tu wewe. Zile ni technique, kwa hiyo ni kawaida tu. Kawaida, mwache Tanasha atengeneze shape amvutie bwana Nasibu. Labda bahati yake ataolewa.
Juma, umetrend sana na yule dada ambaye alisema anakukubali, anatamani umuoe. Imefikia wapi hiyo issue?
Aende zake huko wapi. Ana jini, ana uongo mkubwa wewe. Alitaka apite na upepo tu.
Kwa nini unasema hivyo? Umegundua kama alikuwa anataka kiki?
Nikwambie kitu. Eti juzi, unajua mimi ni yani katika kitu ambacho najuta kumpatia namba yangu ya Tigo. Namba yangu ya Tigo ya simu ndogo, maana mimi simu kidogo sipokeagi simu. Ila na ipo WhatsApp. Alafu yeye hana simu ya smartphone. Sijui ana simu ndogo. Kanitumia wakati anakuja Zanzibar, kanitumia message. Mume wangu nakuomba usisafiri, utakufa. Maruani ameniambia usisafiri, amenikataza nikukataze usisafiri, utakufa, usiende Zanzibar. Sijui alikuwa anataka niende naye, yeye ndo awe mlinzi wangu, wala sielewi. Usiende Zanzibar kabisa, utakufa kwa sababu usiku kucha kichwa kimeniuma. Nikasoma nikacheka, nikamwonyesha Dida, haya mtu wako huyu. Dida mpumbavu nini? Nikamwambia sisi ndio mnamtetea. Haya aone hayo. Kwa hiyo ni uongo. Nimefika hapa nimekufa. Kufa ni kudra za Mwenyezi Mungu, akisema muda wake umefika na mchukua mja wake, basi haipingiki, haikwepeki. Kwa hiyo yeye akome, ashika adabu yake, tena nifuatilie tena, yani nitaenda kumshtaki sasa. Naona sasa tunapofikia pabaya. Asiniharibie technique zangu mjini.
Shamblock.
Kwani subiri kwanza. Kwani kwenye tochi na block vipi?
Kwenye simu ya tochi hapo huwezi ka block. Sijui kama unaweza.
Na nimetafuta, nimeomba kila mtu aniblokia, lakini naona nimeshindikana. Yaani natafuta kweli kweli. Nitabadilisha simu kwa ajili yako. Yaani sio namba, simu ni mblock afu nirudi kwenye kitochi.
Hapa juu kwako anapafahamu.
Ajui. Wewe kwangu unaingiaje kwangu? Unaingiaje kwangu? Kuna walinzi kama wote.
Sawa, Juma, lolote lile kwa watu ambao wanafuatilia ICU, watu ambao wanakukubali na wasiokukubali pia.
Nawapenda sana, tuendelee kuangalia ICU, Maisha Magic Bongo. Sisi bado tuna vitu kibao, tuna vitu kibao vingi vikali, exclusive kali sana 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 ambazo tunazishusha. Nawapenda. Piteni kwenye peji yangu Juma Lokole 2_official. Basi sina akaunti nyingine jamani, kuweni wajanja.
Kwanza kimetokea nini kwenye akaunti yako?
Akaunti yangu wameichukua kwenye Instagram. Unajua hawa kuposti posti waganga. Kumbe wenzetu nao wapendi watu wanaripoti bwana. Watu wanaripoti, wanaibiwa sijui wanasema wanaibiwa sijui. Kwa hiyo imekuwa issue kidogo.
Sema una nguvu manake followers wamekuja faster tu kama imerudi kule kule yani.
Ndio ujue nguvu yangu. Sasa mwingine aje naye afungue aone upepo wake unavyoenda. Vitavyomchachia. Angalia upepo wa mtu ambaye mtu muhimu Instagram. Aje mwingine afungue aone kazi.
Hebu jiwekee nafasi katika watu ambao unadhani wana nguvu zaidi Instagram. Kwenye kundi lenu la nyie wasemaji wa Insta, unajua kana nafasi gani?
No, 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 no. Mimi si msemaji wa Instagram. Unajua hao wengine wanaongea tu wanaropoka ili mradi wapate followers. Mimi bwana sipo hivyo. Mimi ni mwanafamilia, mimi ni mbea. Kwa hiyo ukiniambia mimi kila mtu ana nguvu yake Instagram. Umeangalia upepo wangu wa Instagram baada ya akaunti yangu kupotea, nakimbia 200,000 sasa hivi. Hata wiki mbili sijamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Huo ndio nguvu yangu na Mwenyezi Mungu kudra zake unijalia. Kwa hiyo kuhusu issue watu wengine sijui.
Bwana Juma, asante sana bwana.
Shukrani, asante.